Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer sinamsani kwela msa Kiislamu. Baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vino aluse simneterani dua ya kudaha kumtibu mtu mwendawazimu au mtu arukibwe ni akili. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unagaluka ne yakini na imani kwamba weye tegemezi yako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na shifaa aigale ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa yajingira momkono wa mwanadamu mnyao, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isura yenyewe ukungigwa imgaluse huyo mwendawazimu au yuja arukigwe ni akili, adekwe kwamba apate shifaa agaluke mjima. Itiba yenyewe yongwa kwanza mtu yuja akunga adiwandike dikombe dino. Dikombe jenyewe ni kombe la Suratul A'la, Sabbih isma rabbikal a'la. Wongwa iwandike kukongera aya ya kwanza mpaka ya mwisho. Baada ya aho wongwa uisomere isura hiyo hiyo mwanzo mpaka mwisho. Alafu idikombe hiyo yuja umnyonje wako mwendawazimu mchiralu arukigwe ni akili, yongwa kwamba atumikire kunywa na kuhaka sehemu tohara kwa muda wa siku 21 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, negauke ni uja kwamba apatire amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Mwenyezi Mungu unachoafajie kila la heri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.